Na mashirikiano na mataifa na nchi mbalimbali, lakini moja ya nchi ambayo imekuwa ikitoa mashirikiano katika sekta mbalimbali hata katika ngazi ya chini kabisa ni taifa la watu wa China. Kimsingi, ubalozi mdogo wa China umekuwa ukiendeleza mashirikiano ya dhati kama ilivyo nchi yao na kama ilivyo nchi ya kwetu, kwa kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali katika nyanja zote za kimaendeleo. Na sisi leo ni mashahidi, hili ni moja kati ya jambo ambalo wamekuwa wakiendelea kutuunga mkono kila mwaka kwa kuunga mkono jitihada za kuhakikisha miji yetu na maeneo yetu yanapata haiba ya kuwa safi kwa kutusaidia vifaa mbalimbali. Nipende kuchukua nafasi hii kuendelea kuwashukuru, lakini pia kuziomba taasisi zetu ikiwemo hasa manispaa ya mjini ambayo tunaikabidhi vifaa hivi. Moja, kuvitunza na kuvienzi, lakini mbili, kuvitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini la mwisho kabisa, athari chanya ikaonekane baada ya kupatikana vifaa hivi. Sote tunafahamu moja ya changamoto inayotukabili ni kuwa na uchache wa vitendea kazi. Hivi vitakuwa ni sehemu ya kupunguza changamoto hiyo. Nafahamu tutapokea hizi bero pamoja na madasbini, yote yakatumike kwa lengo lililokusudiwa, hasa katika eneo hili la maeneo ya dustbin. Nipende niongelee kidogo. Ni dhahiri kwa maana kama hatutoweka mkakati imara wa kuyaweka sehemu zinazokubalika na kuyatunza, baada ya muda mfupi hayataonekana. Ni vyema sote tukalisimamia hilo, tukaelekezana juu ya hilo, ili baada ya muda wenzetu waliotusaidia wayaone yakiwepo katika sehemu zilizokusudiwa na wayaone yakileta athari chanya kwa lengo lililokusudiwa. Naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuendelea kushukuru ubalozi mdogo wa China. Nafahamu Acting General Consulate allow us to pay our special thanks for the people of Republic of China for what they are trying to do to cement our bilateral cooperation between our countries.
Hope that the relevant department who in Zanzibar which have obtained this equipment and tools will make full use of this to make Zanzibar more beautiful. You see, Zanzibar people are hardworking, brave, love beauty and clearness. And I'm sure Zanzibar people can use their hardworking hand to build the entire island of Zanzibar into a beautiful garden.
Manispaa ya Mjini tumekuwa na mahusiano nje ya nchi zaidi ya manispaa tatu, lakini katika washirika wote hao, ama hii manispaa ya China ndiyo imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana hasa hasa usafi ndani ya mji wetu. Kwa hivyo nimekuwa na furaha kuweza kutunga mkono katika uwekaji wa usafi ndani ya mji wetu, na niseme tu kama kiongozi mkuu wa taasisi hii kwamba vifaa hivi tutavitunza na kuvilinda, lakini pia kuona kwamba vinatumika kama vile ambavyo vimekusudiwa.